Dhana ya ujasiriamali sasa ndiyo inaonekana ni mkombozi. Walimu wanawake katika kata tano wilayani Geita wamepatiwa elimu ikiwa na lengo kuwawezesha wanawake kiuchumi, huku ikionekana mwanamke ana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika familia.
Tuko duni sana kina mama, na upande wa wali kina walimu tuko chini sana kimaisha. Mishahara kwetu ni midogo, tunashindwa kujikimu zaidi, hata kujiendeleza.
Swala la mtaji limekuwa ni shida, ni matatizo, kwa sababu unakuta mwalimu anakuwa na jukumu la nyumbani la kusomesha watoto, anashirikiana na mume wake, lakini unakuta kipato sasa watoto wanakuwa ni wengi wakati mwingine, kwa hiyo mgawanyo wa pesa unakuwa ni mgumu.
Benki ya Walimu ndio sasa suluhisho la kupata mikopo yenye riba nafuu, na fursa hii walimu wametakiwa kuichangamkia kama wanataka mabadiliko ya kiuchumi.
Benki yetu hii ndiyo inayotoa asilimia chache sana kwa maana ya riba, inatoa asilimia 17 kwa wanachama. Kwa hiyo mwalimu ataweza kukopa pia kwa umri, ina umri mrefu wa kukopa kuliko benki zingine, ina umri wa miaka 6. Kwa hiyo tunaamini walimu wetu wakikopa, haswa wakina mama, wataweza kurudisha kwa kupitia mishahara yao.
Akifungua semina ya walimu wanawake, mwenyekiti wa CWT wilaya ya Geita Alfred Alexandra amesema lengo ni kuona walimu wanakuwa na maisha bora, kwani wakiachwa bila msaada itawaathiri katika kazi zao.
Habari ya makazi ni suala la kwanza la msingi kama mwalimu ambaye uko kwenye ajira na ukitumia fursa hiyo katika ujasiriamali, na baada ya kuwa una makazi, maisha yako yako standard kwa kiasi gani? Mambo mengine ni priority kwa kila mtu.
Pamoja na hayo, katika semina hiyo wamefundishwa pia sheria mahala pa kazi na masuala ya ukimwi.